Yesu akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. The moment unaona neno wanafunzi, tayari hilo ni darasa. Sababu neno wanafunzi pale linahusiana na kufundisha watu neno la Mungu hatua kwa hatua, ili waweze kuelewa na kwamba waweze kuishi kile walichojifunza. Hiyo ndio maana ya kutengeneza wanafunzi. Marko alipoichukua habari hiyo hiyo kwa lugha yake alichoandika, akasemaje? Mstari wa 15, Marko 16, Marko 16, akawaambia enendeni ulimwenguni wote. Angalia matumizi ya maneno ulimwenguni mwote. Ulimwenguni mwote maana yake nini? Ni ulimwenguni mwote bila kubakiza mahali popote. Kwa tayari ukitumia neno ulimwenguni mwote, hiyo tayari ni mahali, hiyo ni jiografia, location. Tunaweza kusema ni sawa na kusema enendeni kila mahali ulimwenguni mwote bila kusaza popote.